Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Uhaligani mpenzi mfuatiliaji na mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Top 5 Media. Siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutakwenda kukuletea orodha ya wachezaji watatu wa kigeni ambao Simba wamepanga kuwaacha katika dirisha dogo, huku tayari wakiwa washakamilisha sajili za wachezaji wengine watatu wa kimataifa. Ifahamike klabu ya soka ya Simba kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo ina plani nyingi za kufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tayari Simba wamefuzu kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kucheza michezo minne katika na timu mbili, yani home and away, na Simba wakafanikiwa kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kibabe. Na hatua ya makundi itaanza mwakani mwezi wa pili, ni kutokana na kuwa na mashindano ya kombe la dunia mwezi wa 12. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari watakwenda kufanya usajili wa wachezaji, na wachezaji hao watakwenda kuwajumuisha miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba usiache kulike video hii, kwa sababu tayari mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji amesema kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kufanya maboresho katika zile sehemu ambazo zinaonekana zina changamoto. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii inaonyesha kwamba mwekezaji huyu ameweka nia na nguvu kwa ajili ya kwenda kuwasajili wachezaji kunako dirisha dogo la usajili, na tayari kuna baadhi ya sajili Simba wameanza kuzifuatilia kwa karibu, na wengine tayari wameshakamilisha usajili na miamba hii ya soka nchini Tanzania, yani Simba Sports Club. E bwana, embu gonga like hapo, usisahau kucomment kwa upande wako unaipenda Simba ukiwa maeneo gani, na siku ya leo katika 100% wewe Simba unaipenda kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki kindaki ndaki ambao wanaipenda Simba kwa asilimia zote 100. E bwana, fanya hivyo utakuwa umetisha kinoma. Sasa kwa upande mwingine tukienda kuendelea, ifahamike uongozi wa klabu ya soka Simba kupitia kwa kocha Juma Mgunda, tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshindwa kung'aa mbele ya kocha huyu na kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba katika dirisha dogo, wengine watakwenda kuwavunjia mkataba, wengine watakwenda kutolewa kwa mikopo kunako vilabu vya ligi kuu Tanzania bara. Sasa tukienda kuanzia orodha ya wachezaji wa kimataifa ambaye kwa upande mwingine katika dirisha dogo atakwenda kutolewa kwa mkopo ni Victor Akpan. Victor Akpan ni mchezaji ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea Coastal Union ya Tanga, lakini mchezaji huyu tunaona kiwango chake kimeshindwa kuwaridhisha mabosi wa klabu ya soka ya Simba, bila kumsahau kocha Juma Mgunda ndiye aliyempeleka Simba, lakini kocha huyu tunaona mpaka sasa hamuamini katika kikosi chake, hii ikionyesha kwamba mchezaji huyu anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo. Simba walitaka kumvunjia mkataba tu mapema kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, lakini ndio hivyo wakaona ngoja wamtumie, lakini mwisho wa siku ameshindwa tena kumkosha kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo Simba wamepanga kumrejesha Coastal Union kwa mkopo, na nafasi yake itakwenda kuchukuliwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly ya nchini Misri ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Aba iliyopo Saudi Arabia, lakini mchezaji huyu hana furaha na maisha ya Saudi Arabia kwa sababu hapati nafasi, na Simba wameweza kuiulizia klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri kuona ni namna gani ambavyo watamsajili mchezaji Miquissone ambaye alikuwa bora na mwenye kiwango bora kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Miquissone, sababu za Simba kumuulizia kutaka kupata nafasi yake ni kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba kuna nafasi bado inapelea, nafasi ambayo anacheza Pape Ousmane Sakho, sometimes anacheza mchezaji Kibu Dennis. Wachezaji hao tunaona ni wazuri, lakini hawaperform katika ile hali ya juu ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wanataka kumrejesha Miquissone ili aje kusaidiana na Okrah pamoja na Chama. Kwa hiyo mchezaji huyu wa Msumbiji ambaye mwenye umri wa miaka 27 naye pia mara baada ya kusikia taarifa hizi Simba kwamba inamhitaji, na ameonyesha nia ya kutaka kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana na Miquissone ambaye anatajwa kwenda kurithi nafasi ya Victor Akpan, mchezaji mwingine ni Nelson Okwa. Nelson Okwa ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Lakini mchezaji huyu kiwango chake na matarajio ya watu wengi basi kimekuwa tofauti, kwa sababu anacheza kawaida sana. Ni mchezaji ambaye watu wengi mpaka sasa walitegemea kwamba ataziba pengo la Rally Bwalya, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Tunaona mara nyingi Chama ndiye anayeaminika kwa dakika nyingi sana kuliko mchezaji huyu katika eneo la kiungo mchezeshaji. Sasa Simba katika dirisha dogo wamepanga kumvunjia mkataba mchezaji huyu, na nafasi yake za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Victor na Adebayo, mchezaji kutokea katika nchi ya Nigeria, ndiye anayetajwa kuja kuchukua nafasi ya mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Nelson Okwa ambaye alijiunga na klabu ya soka Simba akitokea River United. Sasa kwa upande wa Victorien Adebayor kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco, lakini mchezaji huyu hana furaha na maisha ya klabu hiyo kwa sababu alijiunga akategemea atakwenda kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha RS Berkane, lakini mwenyewe Adebayo alikuwa na mapenzi makubwa sana na klabu ya soka Simba, lakini tamaa ya pesa ndiyo iliyompeleka katika klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Lakini mchezaji huyu ameweza kukiri kwamba hana furaha kwa sababu yeye ni mchezaji na kama ni mchezaji basi anahitaji kupata nafasi ya kucheza uwanjani, lakini RS Berkane wameweza kukiuka yale matakwa ambayo alikuwa akiyataka mchezaji huyu. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Victorien Adebayor ameweza kuulizia uongozi wa klabu ya soka Simba ni namna gani ambavyo anaweza kuja kukitumikia kikosi hiko, na ameweza kupiga simu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi na anataka kurejea kwa mkopo ama Simba imsajili moja kwa moja. Na za ndani kabisa ndio hivyo, Simba wanataka kumwacha mchezaji Nelson Okwa, nafasi yake anakuja kuchukua Victorien Adebayor, ambapo Victorien Adebayor atakwenda kusaidiana na mchezaji Augustine Okrah the Magic katika upande ule wa kushoto ama kulia katika winga moja. Kwa hiyo ni usajili ambao Simba wanaona akimchukua basi atakwenda kuisaidia Simba kunako michuano mikubwa ya kimataifa. Ukiachana na mchezaji huyu Victorien Adebayor, mchezaji mwingine ambaye Simba tayari imekamilisha usajili wake na moja kwa moja katika dirisha dogo la usajili atakuja kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania ni Cesar Manzoki. Tuanzie kwa Dejan Jogovic. Dejan Jogovic ni mchezaji ambaye atakwenda kumpisha Cesar Manzoki. Mpaka sasa Simba wanadai mchezaji huyu Dejan Jogovic ni mchezaji wao, kwa sababu Simba wao bado hawajatoa taarifa rasmi kuhusiana na swala la kuvunja mkataba na mchezaji huyu ambaye alivunja mkataba kiolela yeye mwenyewe pasipo kuambia waajiri wake. Kwa Simba wameweza kumfikisha katika zile kamati zinazohusika na masuala ya wachezaji kukiuka mikataba, na kwa sasa wanasubiria wapate haki yao. Kama Simba wana haki basi na mkataba huo, Simba watahitajika kulipwa fidia na mchezaji Dejan, na Dejan atafungiwa kuto kusajiliwa. Kwa hiyo Simba wanasubiri kuona ni namna gani ambavyo hukumu yake itatoka na ndipo watakapoamua hatma ya Dejan Jogovic. Lakini Simba wao wenyewe pia wamepanga kumwacha Dejan Jogovic katika dirisha dogo la usajili na nafasi yake anakwenda kuchukua Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mchezaji raia wa Afrika ya Kati. Mchezaji huyu tunaona alikuwa akikichezea klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda, na Cesar Manzoki aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa nchini Uganda, aliweza kutoa tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya mshambuliaji bora, aliweza kuingia katika kikosi bora na tuzo ya playmaker ama mchezaji mwenye assist nyingi kunako ligi kuu ya nchini Uganda, na uwezo wake huo ukaweza kuwavutia mabosi wa klabu ya soka Simba. Naye Lobi Manzoki ama Cesar Manzoki naye pia akavutiwa na klabu ya soka Simba, lakini mabosi wa Vipers ndio walioweka ngumu kwa klabu hiyo kwa klabu hiyo kuto kumuuza mchezaji Cesar Manzoki katika klabu ya soka Simba, na ndipo walipoamua kumuuza katika klabu ya Dalian Pro iliyopo China. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu alisaini mkataba wa nusu msimu, kwa maana kwamba mwezi Januari atakuwa free na atakuja kujiunga na klabu ya soka Simba kama mchezaji huru, kwa sababu tayari alishasaini mkataba wa awali na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ndio Cesar Manzoki ambaye anakwenda kurithi nafasi ya Dejan Jogovic ambaye alitimka kiolela katika klabu ya soka ya Simba. Sasa kama ni mwana Msimbazi, taarifa za Simba kuachana na mchezaji Nelson Okwa, Victor Akpan na Dejan Jogovic umezipokea vipi? Na usajili wa mchezaji Miquissone, Victor Adebayor na Cesar Manzoki, je, utaweza kuifanya Simba kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Hii ni Top 5 Media ambayo inakuletea taarifa na matukio moto moto kama ya. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na kutani on notification, kwa sababu wajanja wote wa town wana subscribe hapa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.